So tokea hii situation ya Polepole itokee, watu wengi wananitumia message wanataka niitishe maandamano sasa hivi instead of kusubiri mpaka tarehe 29. Guys, the reason I think labda mtaona labda I'm ignoring ushauri mnaotoa. No, I'm not ignoring, lakini inabidi na sisi tutumie akili, tusikubali kupanikishwa na hawa watu. Unajua wao wamesha panic sasa hivi, yani reaction yao kwa walichofanya kwa Polepole, wao wamesha panic, ndio maana wanazidi kuharibu baada ya kutengeneza, wanaharibu. Kwa hiyo tusikubali na sisi tukapanic, because kwanza tukumbuke hiki ni kitu hatujawahi kukifanya Tanzania, hatujawahi kukifanya, yani ni kitu tunakifanya kwa mara ya kwanza. So that's the reason mimi sijaitisha tarehe ingine ya maandamano because nilikuwa naona nikifanya mimi, labda akifanya mtu mwingine kuitisha tarehe ingine haitoharibu kila kitu, lakini mimi sasa hivi kubadilisha tarehe I feel like it's just gonna confuse everybody. Afu Watanzania kuwa confused ni kitu kirahisi sana. Sasa hivi watu watakuwa confused, bado kuna maandamano tarehe 29, bado kuna nini, tunaandamana lini tena? Yani ita cause a lot of confusion. This is why. Lakini pia kumbukeni issue ya mwendo kasi ilivyotokea, watu waliandamana wenyewe, they didn't need sijui mtu aje kutangaza tarehe ya maandamano whatever, it happened. So hata hiyo Polepole inaweza ika happen bila mtu yote kutangaza maandamano wala nini, okay. Lakini cha msingi ni tarehe 29 Oktoba. Guys, tarehe 29 Oktoba lazima tudili na Samia. Tarehe 29 Oktoba lazima tuchukue nchi yetu guys.
Hiyo uchaguzi siku hiyo utajua wenyewe kwamba utapambana na sisi au utaendelea na uchaguzi. Uchaguzi sisi tunasema hakuna, na hii maandamano haiko poa, sio ile ya kutembea kwa barabara kama mwaka jana ambao unatembea mnalindwa, mnaenda magari ikifika roundabout mnasimama, magari yanaendelea kupita, alafu baadaye tunaruhusiwa na sisi maandamano tupite. Hii hakuna gari barabarani, hakuna gari ambayo tunaruhusu apite. Siku hiyo fungia gari lako ndani.
Sawa kabisa.
Hizo magari ambayo itatoka barabarani tutatumia hizo matairi kuchomea hiyo barabara. Tunatumia hizo matairi kuichoma hiyo barabara. Kama unaipenda gari yako weka ndani. Hii tumeshaongea kwa sauti hamsikii. Tumeongea kwa sauti hamsikii. Sasa tunawaletea ujumbe ya moto. Tunaongea kwa moto kwa sababu sauti hamsikii, mnatusarau, mnatuita panya, mnatuita mende, mnatuita ng'ong'ong'o. Sasa hiyo ng'ong'ong'o wataongea kwa moto na mawe, kwa sababu sauti yetu haisikiki tena. Tumebakiza uongozi anayeenda kusema tu ndio mkuu, ndio mkuu, ndio mkuu, ndio nini? Akichinjwa mtu ndio mkuu, akitekwa mtu ndio mkuu. Sisi tukiongea ukweli huku tunanyongwa. Rais anabariki kifo. Sasa kijana gani anaendelea kukaa kusema kuna amani? Amani gani? Hiyo damu iliyomweka jana, hiyo sio damu. Sasa msimwage damu nchi yetu, msimwage damu. Wao wanamwaga nini? Ni ya mbuzi. Sasa kuliko tuchinjwe mmoja mmoja, siku hiyo tunachinjwa wote. Karibu. Kidogo.
Sawa, maisha.
29. Na kwanza nashukuru Mungu, kila mtu namuona kwenye hili swala la Polepole, kila mtu anasema tuende barabarani, tuende barabarani. Kwa kama alifikiri amewini ndio amepalia moto, sasa unazidi kukolea. Tarehe 29 sio mbali, sio mbali, haki ya Mungu. Sijui watatufanya nini.
Pengine watatumaliza wote kabla ya hiyo tarehe 39, tarehe 29 wabaki wao, sijui wewe na familia yake sijui. Lakini otherwise wasipotumaliza, hapana, lazima watalipa haya. Si wameona wenzake huko wananyongwa hadharani, marais wengine wananyongwa hadharani. Yeye anafikiri Tanzania hatuwezi kabisa kufanya hicho kitu. Ah, walai sijui. Jamani, nilipita tu niwasalimie, lakini pia nijue Boke kama yuko salama, maana sijamsikia toka jana. Nimekesha hapa nikasikia mara moja tu, mara sijamsikia tena.
Boke, Boke, zungumza. Boke. Na mimi mwenyewe hapa sijamsikia, alicomment tu chini hapo.
Ah, kama alicomment basi yuko salama. Si unajua saizi yani unakuwa na wasiwasi kila dakika, unakuwa na wasiwasi kwamba sijui wenzangu huko, sijui wenzangu huko. Ah,
Jana sisi tulikuwa kwenye live moja nikawapa salamu, nikaambia mtu akipanda akitaka kuzungumza cha kwanza awasalimie wenzake, na salamu yetu haiko habari za sasa hivi sijui za habari gani, hapana. Unasema mzalendo mzalendo, ukisema mzalendo mzalendo, walioko hapo wanakuitikia mkombozi wa taifa.
Hiyo ilikuwa nzuri hiyo.
Salamu ya hamasa.
Hiyo kweli kabisa hiyo. Sio mzalendo, ni kijana wa CCM. Maana vijana wa CCM wanajiona wao ndo wazalendo wa hii nchi, kumbe ni wauaji wazandiki wakuu.
Hapana. Kwa hiyo mtu akipanda akasema mzalendo mzalendo, sisi tunajibu mkombozi wa taifa. Inatutia morali kili wastahili, kwa sababu ni washiriki wa dhulma na wenyewe lazima waondoke kwa dhulma, watadhulumiwa. Juzi hapa kulitokea ile habari ya wale vijana wale askari walionekana wamemuua, sio wamemuona kumbaka yule binti, lakini siri ya ndani anakuambia kwamba wao ndio walioshughulika kumteka Mdude na wakaahidiwa fedha, lakini baada ya kazi ile fedha hawakupewa kamili, wakapewa milioni 20 kwa taarifa za ndani. Wakaanza kuzidai kwa mbwembwe zote na nini, wanampelekesha yule kiongozi wao pale, kiongozi wa polisi mkoa. Haya, baada ya kuona hivyo kawatisha, akaona isiwe shida, wakamwambia na sisi tutaingia hadharani tutoe ukweli. Naye akaona haina shida, akawaita, njooni, mkija hapa kuna nije niwalipe pesa zenu, alafu niwape kazi nyingine ya kufanya, waambie na wenzako. Wakajibeba wakaenda. Kitokeo cha pale wameshutiwa wote. Biashara ikaisha. Ukidhulumu nafsi za watu na utadhulumiwa. Kwa hiyo jamani, mimi naomba niishie hapa, ya kusema ni mengi sana, lakini tukumbuke kwamba mitandao itakuja kuzimwa zaidi ya hapa. Cha msingi tukumbuke tu siku ya tarehe 29 ni maandamano. Hakikisha saa 11 haupo ndani, 11 asubuhi hakikisha unabeba zana zako za kuingilia front. Popote unapotaka hata kupita kwenye poli lazima uwe na silaha yako ya kujilinda. Kwa kila mtu ajue kabisa tunaenda kwenye poli, kila mtu anahitaji silaha yake, silaha binafsi ambayo itakuwa ni private, lakini bila kusahau kimiminika aina ya petrol. Muhimu sana kila mtu awe nayo. Tukiamua kuwasha, tunawasha, tunakiwasha. Tundu Lissu alisema atakinukisha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hatupaswi hata kidogo guys kupata hofu, kwa sababu hofu ilizaa mtoto anaitwa mauti. Uogope utakufa, uwe jasiri, muda wako ukifika, Mungu akisema utakufa. Kwa hiyo kifo hakikwepeki. Ni bora kufa ukiwa unalipambania taifa lako kuliko kufa kwa kufumaniwa. Ni bora kufa ukiwa unalipambania taifa lako kuliko kufa Katika dhambi ya kutesa na kuua watu. Ni bora kufa ukiwa katika harakati ya ukombozi wa taifa lako kuliko kufa ukiwa unauza na kudhulumu nafsi za watu, mali za watu. Kwani Mungu kutuleta sisi hapa Tanganyika alikuwa hana haki? Kwa nini sisi sote tusitoke Zanzibar? Kwani Mungu kuziweka rasilimali Tanganyika alikuwa anajua? Anajua. Na sasa Mungu atatenda, hawezi kutuacha. Kina mama tunyanyuke, wanawake, mimi nasema na wanawake jamani, hakuna kwenda kupiga kura. Tunyanyuke, tunyanyuke, tudai haki yetu ya uhai wa watoto wetu, tudai haki ya kuishi. Unaendaje kupiga kura wakati maisha yako yenyewe yani Israeli analazimishwa? Unapataje nguvu ya kwenda kupiga kura wewe? Unaenda kupiga leo kura, kesho unachukuliwa wewe. Unafikiri kuna mtu atabaki salama? Na uzuri wa hawa watu na ubaya wao ni mmoja. Wakisha kutumia kwenye mission yao, wanajua tayari wamefaulu, mission yao imeisha, umelipwa. Baada ya muda wanakuzunguka, wanakumaliza ili usije ukavujisha siri zao. Kwa hiyo shetani huwa
Amwachie mwanangu kama yuko hai, kama hayuko hai aniletee nimzike mwenyewe, aniletee mwanangu nizike mwenyewe, wasije wakaenda kumtupa baharini. Unapokuwa mtu umesomesha mtoto toka kichanga mpaka amefika mahali kwamba anaweza kakusaidia ukapata hata kadoti kakanga, leo wenzi wanakuja kukatia ghafla tu. Sababu hasa nini? Walimchukua huyu binti huyu, unamuona huyu dada yako, walibomoa pia wakaruka ukuta. Naomba watusaidie, kama polisi wanajua hawajui, kama mwanamke uliyegharamia kulea mtoto ukiwa mjane, leo yanakuja kutendeka haya, inasikitisha sana. Ina maana wanaumiza watu kama wanaumiza manyati ya polini au matembo ya polini kabisa. Inasikitisha sana.
Uchoko mwingine Mwijaku, acha uchoko Mwijaku. Najua mabwana zako wote wanaokufira, wote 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 wanaokufira, wote wanaokufira, akiwemo hapo kwenye redio unakofanya kazi, huyo bosi wako anakufira vibaya, anakufira vibaya. Kwa hiyo acha uchoko kuleta sehemu vitu vyako vya kiboya. Mtu tuna pigania taifa, halafu nakuja kuongea mambo kiboya boya tu kirahisi rahisi tu. Unawezaje ukaongea kwamba Polepole kajiteka? Unatakiwa uitwe uhakikishe utoe maelezo ya kutosha kueleza kwamba Polepole kajiteka. Umeandika kwenye mtandao kwamba Polepole kajiteka, ukatoe ushahidi wa kutosha. Familia ya Polepole, huyo mtu mshikeni. Unavyokuwa unaongea wewe Mwijaku, una mke, una mtoto, una familia, una baba, una mama. Uwe makini sana na mdomo wako sana. Mimi huwaga sipendi kuwaongelea kwa sababu mnajua mnatafuta, lakini utafutaji usije kwenye roho ya mtu, damu ya mtu. Umekuwa ukimtukana sana ndugu yenu huyo Diamond, lakini huku nakoingia ni sehemu tofauti kabisa. Yaani usiingie kabisa we msenge kumara mamako wewe, Mwijaku kumara babako. Acha kuingia sehemu ambapo haingiliki. Huku ndugu yangu, huku ufirwi, huku utachinjwa kabisa, unajiona. Huku nako ingia utachinjwa, unajiona, nakwambia. Acha kumwongelea Polepole na kusema kajiteka. Omba radhi haraka sana iwezekanavyo. Omba radhi haraka sana iwezekanavyo. Uombe radhi haraka sana, nitakuja nitakuchana vibaya, maana na mafaili yako.
Tanzania wauaji wote wamejiunga jeshi la polisi. Jeshi la polisi. Watekaji wote wamejiunga jeshi la polisi, na wote ni timu Samia na timu Kikwete. Ndio maana mnaona mauaji yote na utekaji Hakuna mtu alishawahi kukamatwa hata mmoja. Na kibaya zaidi, wao ndio wanaua, halafu nakimbilia kwa wao wenyewe kwamba tusaidie kutafuta muuaji. Ambacho ningeomba sana jeshi la wananchi, tunaombeni sana sana sana, msimamie nchi tafadhalini sana, tunaombeni sana, msimamie nchi. Hali ya nchi sio nzuri, tunaombeni sana sana sana. Ukiangalia watu wanauliwa sana, hawajaanza leo, na wanaofanya mauaji ni polisi, polisi wakina Mlilo hao na grupu lao wengine wanatajwa kila siku, lakini hata siku moja hawajawahi kushikwa na wao polisi, hata wakahojiwa, na wako mtaani. Very very naumia sana, mwachie Polepole. Kuangalia wamemfunga Tundu Lissu ambaye hajawahi kuwa hata sisimizi. Haiwezekani, wauaji wako mtaani, halafu mtu ameshikiliwa ambaye hajawahi kuua hata sisimizi. Hatuna imani na jeshi la polisi hata kidogo, hata kidogo. Hatuna imani na serikali na Kikwete na Samia hata kidogo, hata kidogo. Hatuna imani nao hata kidogo. Tungetaka sana jeshi la wananchi, tafadhali sana, tafadhali sana. I'm feel bad, najisikia vibaya sana toka jana. Toka jana najisikia vibaya sana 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 kwa ajili ya Mheshimiwa Polepole na waliouawa wote. Na ukiangalia jeshi la wana polisi ndio wanahusika na matukio yote, halafu wananchi maskini ya Mungu wanakimbilia kwa polisi kwamba ndugu yangu kapotea, na kati wao ndio wamewapoteza. Tuna taifa la hovyo sana, tuna taifa la hovyo sana, tuna taifa la hovyo sana, tuna taifa la hovyo sana sana. Leo naenda studio, sijui kama nitaweza kuna, naenda studio kutengeneza nyimbo za Samia kuhusu Polepole na all that thing. Nifanye utaratibu nipate presha yangu ishuke niwe chini, kwa sababu siko vizuri kwa yanayotokea Tanzania. Naomba kakake na Polepole nisamehe. Nilikuwa nilisikia tu alivyokuwa anaongea pale, sababu nilipanic sana. Yaani toka ule muda nilio panic sijawa vizuri, sijalala. Tafadhali sana.
Mafere sio Mtanzania mjue. Mafere ni wakimbizi, alikimbia miaka hiyo ya zamani. Mafere sio Mtanzania. Ndio maana anauaua sana Watanzania. Huyo Mafere. Mafere ni Mtusi. Ni mtu wa Burundi huyo. Ni mix ya Mtusi na Mnyarwanda. Mafere huyo amemikisi Mtusi na Mnyarwanda. Huko.
Kwa kina Kagame. Mafele hafai hata kidogo. Timu Kikwete, timu Samia hao mtandao hawafai hata kidogo. Kaka yake na Polepole anionee sana radhi. Nilipanic nisikia nani moja tu, video moja, kwa sababu Polepole nampenda sana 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 sana. Kwa hiyo nilivyosikia vile panic ilinipanda. Watu ambao wamemuua ni polisi, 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 polisi wanashirikiana na Kikwete na Samia. Kwa sababu huyo Mafele rafiki sana na Kikwete na Samia sana sana sana. Na sio mara moja, mara mbili, mara tatu Mafele anatangazwa kwamba ni muuaji. Na ameshaua watu wengi sana. Kwa hiyo naomba ni sana sana. Kakake na Nanu nisamee sana, kakake na Polepole sana. Nimepaniki mpaka sasa hivi toka jana. Nisikia tu video moja sijala, sijafanya. Sijalala, siko vizuri. Siko vizuri hata kidogo, lakini naenda studio leo watani.
Nia tusiongee tu. Watanzania wamezoea ni watu wa kuongea tu. Ni kuingia barabarani na kuonyesha hawa polisi kwamba wananchi sio kuwaogopa. Wanaua wamezidi jamani. Wanaogelea damu za watu tu polisi. Polisi sio sehemu ya kukimbilia sasa hivi. Mnapata shida, kimbieni jeshini. Kimbilieni jeshini mkatue matatizo yenu. Jeshi ndio jeshi tu la kuweza kutatua matatizo yanayoendelea nchini, sio polisi. Polisi ni wauaji. Polisi ni wauaji. Suspect namba moja ni polisi hao. Na ndio maana hata Mlilo mambo ya nani ya Polepole kaja tu anajibu kama anakunya. Yaani anajibu kama vile like wamejitoa, yani kama sio wao. It's very scary. Msahau tarehe 29 ni mbali sana. Tanzania ingekuwa ni wengine wangeanza kukiwasha mapema sana. Mbali sana. Roho yangu haiko vizuri hata kidogo juu ya Polepole na wananchi kwa ujumla. Poleni sana kwa wanaoendelea. Jeshi tunaombeni sana mwanzishe balaa hili tafadhali. Toeni mwanamke Ikulu huko tafadhalini. Chieni Polepole haraka sana iwezekanavyo. Nyie polisi mwacheni, acheni kujitoa fahamu. Acheni kujitoa fahamu. Mauaji mnaofanya ni too much jamani. Oneni aibu. Mjisikie vibaya. Pia tunaombeni watu wanaojua watoto au polisi wanakokaa nyumba zao na kila sehemu, mweze kuwa mnarusha pia mtandaoni kwa ajili ya watoto wao, wake zao na wanapoishi pia. Polisi tunaishi na nyie mtaani. Kwa hiyo tunaombeni sana sana polisi, mwacheni Polepole haraka sana. Haraka sana. Mwacheni kijana wa watu. Mwacheni Polepole haraka sana iwezekanavyo. Mwacheni haraka sana Polepole. Hakuna kosa ambalo Polepole amelofanya kuweza kwamba mshike kwake na kumpiga kiasi chote kile bila kosa lolote. Polisi, mauaji mnaofanya yametosha. Hatuna imani na nyie hata kidogo. Hatuna imani na nyie hata kidogo. Hata chembe kidogo. Kwa hiyo tungeomba sana jeshi, jeshi mko wapi? Mbona mmelala tena tafadhalini? Jeshi la Tanzania, jeshi la wananchi, mbona mmelala? Mnavyofanya sio vizuri. Mnavyofanya sio vizuri kabisa, mnatupa hofu na nyie pia. Tunaombeni mweze kusimama, mfanye maamuzi haraka sana iwezekanavyo. Kabla hata tarehe 29 mngeanza uamuzi mapema. Tunawategemeeni sana sana sana.
Tunaomba wale ambao tunaenda kwenye maandamano, sikilize kwa ufupi mno. Hakikisha unabeba maji, hakikisha unabeba leso, hakikisha una bendera ya taifa mkononi mwako, iwe kubwa iwe ndogo, beba bendera ya taifa. Hakikisha unabeba maji ya kunywa. Hakikisha ubebi kitu chochote kama silaha. Usibebe kisu, usibebe jiwe, usibebe rungu, usibebe kitu chochote kenye ncha. Tunaenda kwenye maandamano ya amani. Hauna Uwezo wa kununua bendera, wengine tutanunua nyingi, tutawagaia. Tutanunua nyingi, tutawagaia. Kwa hiyo hakikisheni tunaenda kwenye maandamano tukiwa na lengo moja. Hatuendi kwenye maandamano ya kuwaua watu. Na kwa wale wenzetu wenye maduka, huwezi kuingia kwenye maandamano na sisi, fanya kitu kimoja. Funga duka lako, nenda nyumbani kwako, nenda kalale. Kwa sababu unapouza duka siku hiyo, tegemea kupata hasara. Watu watakuja, watachukua maji dukani kwako, watachukua soda dukani kwako na watakulipa. Kwa hiyo funga duka lako kwa usalama wa vitu vyako, nenda kalale nyumbani kwako. Kama wewe hauoni kuandamana na sisi kwamba ni sehemu ya maisha, basi wewe nenda kalale nyumbani kwako. Sisi tunayeandamana tuna sababu kuu. Kwa hiyo kama huoni sababu, wewe nenda kalale nyumbani kwako. Kakae nyumbani kwako. Pia ni washauri waandamanaji, utakapokuwa kwenye maandamano ukaona polisi wameingia katikati wanataka kumhoji mwenzako, tokeni kama 10, 5, 15, muwe mnachukua video kamera. Mchukue video kamera ambayo inaweza kuwa ni sehemu ya ushahidi, tena muwe live ili ionekane nani wa kwanza kumfyatulia mwenzake risasi au nani wa kwanza kumrushia mwenzake jiwe. Maana majibishano ya maneno haiwezi kumfanya polisi akakupiga hata kuzuia, lakini maandamano hii polisi hawaizuii. Kwa hiyo nimewaomba waandamanaji, hakikisha una maji kwenye begi lako, hakikisha una leso, hakikisha una kofia ya kuzuia maji ya washawasha isikuingia masikioni, miwani yale makubwa yale magugo kwa ajili ya kuzuia hiyo nani maji, uwe na barakoa kwa ajili ya kuzuia ile gesi wanayepiga isiingie puani na mdomoni. Wale wenzetu ambaye ni wagonjwa wenye pumu au wenye allergy wasiingie kwenye maandamano. Wale wenye allergy, pumu, kifua wasiingie kwenye maandamano. Naomba kushauri hilo kwa sababu hatujui tunakokwenda, tunajua tunakotoka. Kwa hiyo nawashauri hilo. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni tena. Tutarudi kwa wakati mwingine kuwaeleza na kuwaambia. Kwa hiyo usiniulize ndugu, mko wangapi kwenye maandamano, sitakuambia. Yaani wewe utakapokuta grupu limeinuka, toka nao, maana tripu hii hatutoki kama tunakutana mahali fulani. Asanteni sana, niwatakie jioni njema.
Constable Kenya